Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji watukufu, karibuni tena katika kipindi hiki cha kuzungumzia aljanna wan nar, pepo na moto. Naendelea katika kipindi hiki kuwaelezea kwa kadiri atakavyoniwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu habari hizi za peponi. Baada ya kuelezea sifa za watu wa peponi na wapi mashikio yao yatakapokuwa na starehe zao, na kuelezea wale watu wa peponi ni aina gani, tumeelezea katika kipindi kilichopita kuhusu watu wa peponi na sifa zao na habari zao, na tukaelezea kwamba katika watu wa peponi kuna tabaka ambazo hawatoingia watu hao hawatoingia motoni kabisa, ni watu wa peponi. Yani tabaka hizo ambazo zipo zimewekwa ni watu wa peponi moja kwa moja, hawana shaka kuhusu wao ni watu wa peponi. Na katika tabaka hizo nimeelezea katika kipindi kilichopita kwamba tabaka ya kwanza ni wale ulul azmi minar rusul, wale wa mitume iliyokuwa ni daraja ya kwanza katika mitume, ambao ulul azmi ni wanaeleweka kwamba ni watano, mitume mitano ambao ni ulul azmi, akiwepo Nabii Ibrahim, akiwepo Nabii Musa, na akiwepo na Nabii Isa na Nabii Nuh alayhi salam na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi wa alayhim afdalus salati wat taslim. Kwa hiyo hawa ndio mitume wanaitwa ulul azm, yani daraja yao ni kubwa kuliko mitume wengine. Alafu tabaka au daraja ya pili ambayo watakuwa ndio watu wa peponi, hawa hawana wasiwasi, ni tabaka au ni daraja ya wale ambao ni mitume wengine ambao wametumilizwa katika kueneza dini ya Allah, kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni ar-rusul. Nao pia hawa ni watu ambao daraja yao ni ya juu katika mitume baada ulul azm. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa daraja kubwa akisema wasalamun ala al-mursalin, yani amani iwe juu ya wale mitume wote kwa ujumla. Kisha daraja ya tatu ni al-anbiya. Al-anbiya wanachuoni wanatofautisha kati ya ar-rusul wala anbiya, kwamba mitume ni wale waliopewa wahi na wakatoka kwenda kuitangaza dini kwa watu wengine, na mitume ni wale waliokuwa wameletewa wahi lakini kawa wao wako yani wao kufikisha kwao ni kule kufanya kwao vitendo vyema, watu ikawa ni wanapowaiga katika mambo mema, basi wao wanaitwa manabii. Kuna manabii na mitume. Kwa hiyo manabii nao pia ni daraja ya tatu katika daraja ya wale watu ambao ni watu wa peponi moja kwa moja. Kwa hiyo kwa ujumla mitume na manabii na ulul azm ni watu wa peponi bila ya shaka. Taendelea kuelezea daraja nyingine ya watu wa peponi ambao ni watu gani? Ni wale ambao ni warathatur rusul, ni wale waliowarithi mitume, wa khulafauhum, na wale waliokuja baada yao, fi umamihim, katika umma zile zilizopita na umma za wale mitume waliopelekwa kwa watu wao, ambao wamefikia daraja ya kuwaamini wale mitume. Kwa sababu mitume walipoletwa kuna watu ambao waliowaamini na kuna watu waliowakataa, wakawakadhibisha, wakawakanusha. Kwa hiyo wale waliowaamini mitume, kuanzia mtume wa kwanza aliyetumilizwa mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale watu waliowaamini mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi Waislamu tumepewa umati huu wa Muhammad, daraja yetu ni kubwa sana, kwa sababu sisi tumeamini mitume wote.
Kuanzia Nabii Adamu mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabii na mitume wote sisi tunawaamini, wote waliotajwa katika Qur'ani ambao ni mitume 25 na wengine ambao hawakutajwa. Sisi katika imani yetu hatutakiwi kubagua baina ya mitume. Kwa hiyo mtume kuanzia Muhammad, Nabii Isa ibn Maryam na Nabii Musa alayhi salam na Nabii Ibrahim, Yaqubu na wengineo, wote sisi ni mitume wetu. Katika imani yetu sisi tunawaamini mitume wote, na haiwezekani mtu akamkufuru mtume mmoja au akamkanusha mtume mmoja katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni Muislamu. Kwa hiyo wale walioamini mitume na wakafuata vile vitendo vyao na wakakatazika na makatazo yao, hawa nao ni katika daraja ile ambayo wataingia peponi na wala hawana wasiwasi kuingia peponi. Na hawa ni wale wafuasi wa mitume na wale ambao wanaowafuata hawa wafuasi wa mitume na wanaowafuata mpaka sisi kizazi chetu kilichokuwepo sasa hivi, kwa sababu tunamwamini mtume na kufuata maamrisho yake, bado tunaingia katika kikundi hiki au katika daraja hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yuti'i llaha warrasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale ambao wamemtii Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wamefuata vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wamefuata vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala vile alivyoamrisha na wakamtii Allah subhanahu wa ta'ala na wakamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam yale aliyoamrisha, basi hawa watu Allah subhanahu wa ta'ala anasema faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, hawa watakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha katika manabii. Kwa hiyo unakuwa unaunganishwa na watu wema katika manabii, wasiddiqina, na wale walioamini manabii, washuhada, na utakuwa pamoja na wale mashahidi waliokufa katika njia kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasalihina, na utakuwa ni pamoja na wale watu wema. Kwa hiyo ndugu yangu, uelewe kwamba daraja hizi ni daraja kubwa kabisa katika daraja ambazo ni za watu wa peponi. Ukiwa ni mtu unaishi hapa duniani, unafuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na unafuata maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza katika kundi hili la hawa watu wema, minan nabiyina, katika manabii. Yani utakuwa unaingizwa peponi pamoja na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na unakuwa pamoja na wale waliowaamini manabii as-siddiqina. Alafu unakuwa pamoja na mashuhada. Allah anakuandikia thawabu za mashuhada kwa vile wewe hukuwahi kutoka fi sabilillahi, lakini nia yako ilikuwa ni kutoka kwa ajili ya Allah, kwa sababu umemwamini Allah na umemwamini mtume wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakukutanisha na watu hawa na utakuwa pamoja na watu wema. Aina nne hizi za watu wema ambazo ni za watu wa peponi, Allah subhanahu wa ta'ala atakuweka pamoja na hawa watu. Kwanza utakuwa pamoja na manabii, pili utakuwa na watu ambao ni as-siddiqina, wale walioamini manabii, tatu utakuwa pamoja na mashuhada, nne utakuwa na wale ma-as-salihina. Na hii ni daraja kubwa ya watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua katika dunia hii. Kwa hiyo hizi ndio daraja ambazo amezitaja, ameziweka Allah subhanahu wa ta'ala katika daraja za watu wa peponi. Na bado zipo daraja nyingine ambazo nitaendelea kuwaelezea ndugu zangu Allah atakapotujalia kuzielezea daraja hizo. Kwa hiyo katika daraja nyingine ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza watu peponi, inayofuata ni aimmatul adl, ni wale viongozi wa adilifu. Tunarudia au ninarudia kuzungumzia habari za viongozi wa adilifu kwa sababu uongozi, ndugu yangu, ni amana kubwa sana.
Na watu wengi wanakosea wanapopata uongozi. Na tukizungumzia uongozi, sio lazima mpaka mtu awe raisi, awe mfalme, awe na cheo kikubwa sana. Uongozi unaanza juu ya nafsi yako kwanza. Wewe juu ya nafsi yako ni kiongozi. Wewe juu ya familia yako ni kiongozi. Wewe unapokuwa ni kiongozi katika mtaa wako ni kiongozi. Wewe unapokuwa ni kiongozi katika mji wako bado ni kiongozi. Kwa kile unachokiongoza chochote katika familia yako au katika nafsi yako, wewe bado unaitwa ni kiongozi. Lakini kiongozi ambaye anazungumziwa hasa ni yule ambaye amepewa majukumu ya watu. Watu wanamwangalia yeye, watu wanamsikiliza yeye. Yaani kiongozi anayezungumziwa hapa ni yule ambaye amepewa majukumu ya umma. Kwa hiyo ikiwa kiongozi huyu ni mwadilifu, na uadilifu utatoka kwenye nini? Awe ni mtu anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe anasimamisha hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe anahifadhi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe anahifadhi heshima za wale watu ambao amekabidhiwa yeye kuwaongoza, awe anasimamisha jihadi kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe katika maisha yake anavyoishi basi anaangalia haki za wale watu ambao anawaongoza, hamdhulumu mtu, wala atakapodhulumiwa mtu awe yeye yuko tayari kumtetea yule mtu ambaye amedhulumiwa. Kwa hiyo viongozi kama hawa wakiwa ni waadilifu, basi siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia nafasi kubwa katika pepo yake, kwa sababu wametekeleza ule wajibu wao aliowapa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba inna ahabba al-khalqi ila Allahi wa aqrabahum minhu manzilatan yawm al-qiyamati imamun adil. Yani mtu ambaye yuko karibu na mtu ambaye ni kipenzi zaidi ya Allah, yani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena atakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, basi ni yule kiongozi ambaye ni mwadilifu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa inna abghadha al-khalqi ila Allahi wa ab'adahum minhu manzilatan yawm al-qiyamati imamun jair. Na yule mtu ambaye atakuwa anachukiwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na atakuwa mbali na rehma za Allah siku ya Kiyama ni yule kiongozi ambaye ni mjeuri, dhalimu, anadhulumu watu. Kwa hiyo huyu ndio mtu ambaye atakuwa yuko mbali na neema za Allah. Kwa hiyo kiwa kiongozi katika uongozi wake ameupata alafu akautumia vizuri, basi ni sababu ya yeye kwenda kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kiongozi mwadilifu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama patakapokuwa na jua kali sana, kwa sababu siku ya Kiyama kutakuwa hakuna kivuli na jua litakuwa ni kali sana, jua litakuwa liko hapa kwenye utosi na watu wataogelea kwenye majasho kama vile mtu anaogelea katika bahari. Kwa hiyo kama kiongozi mwadilifu amefanya uadilifu katika ile amana aliopewa ya uongozi wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama atakuwa katika miongoni mwa wale watu watakaopata kivuli, kivuli ambacho hakuna kivuli kingine isipokuwa kivuli hicho kimoja tu. Hawatopata watu ila wenye sifa hizo. Moja katika sifa hizo ni kuwa ni kiongozi mwadilifu. Kiongozi mwadilifu. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, ndugu yangu, uwe mwadilifu, uangalie haki za watu, usimdhulumu mtu chochote, na hapo ndipo utakuwa katika vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi wanagombania uongozi, watu wengi wanaingia katika kutaka uongozi, lakini wanapopata uongozi wanajisahau na wanakuwa ni wenye kupituka mipaka, wanakuwa ni watu wenye kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapokuwa ni kiongozi, ukipewa amana ya uongozi sehemu yoyote, sio kwamba ni rais peke yake, labda katika shirika au katika kampuni au katika shule wewe ni mwalimu mkuu, au katika idara yoyote umepewa uongozi, basi watakiwa uwe ni mwadilifu ndugu yangu. Usije ukaenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaanza kudhulumu watu, basi utakosa ile daraja ambayo ameiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika daraja ya watu wa peponi. Na kama nilivyozungumza kwamba imamu ambaye au kiongozi mwadilifu siku ya kiyama pia atapata nafasi hii ya kupata kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa wale waliopewa uongozi. Na kama tunavyosema, uongozi ni ule uongozi mtu aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hukufikia katika uongozi ulionao labda kwa uwezo wako au kwa ufahari wako au kwa pesa zako, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo amekujalia ukafikia uongozi huo uliopata, ikiwa ni uongozi wa mtaani, ikiwa ni uongozi wa kwenye shirika, ikiwa ni uongozi wa shule, au ni uongozi wa sehemu yoyote, wa kampuni yoyote, eneo lolote, basi ujue hiyo ni amana, ni Allah amekupa. Umwogope Mola wako katika hilo ambalo Allah amekukabidhi, na ili uingie katika daraja hii ya watu wema, basi watakiwa wewe umwogope Allah katika uongozi wako, na inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe, aniafikishe mimi na wewe na wale wote ambao wamepewa uongozi, basi Allah awajalie katika uongozi wao huo wautekeleze vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Katika tabaka au katika daraja ambazo watu wataingia peponi bila ya wasiwasi ni watu wale ambao ni ahlul ithari wasadaqati wal ihsani ila nnasi biamwalihim, ni wale watu ambao wanatanguliza shida za wenzao, ni wale watu wanapendelea wenzao, ni wale watu wanawasaidia wenzao, ni wale watu ambao wanatoa mali zao kuwapa wenzao wanaohitaji katika matatizo ya kila aina. Ndugu yangu, katika maisha haya unavyoishi, na bila shaka hakuna mtu ambaye katika maisha haya hajapitia katika maisha ya tabu. Na kama wewe hujapitia katika maisha ya tabu, basi lazima kutakuwa na kitu kitakuwa kinakushughulisha katika maisha yako ambao wewe utahitaji kwa mwenzako akusaidie. Pengine hata kama una uwezo wa mali na pesa, lakini inaweza ikawa ukaumwa, ukawa mgonjwa. Sasa ukiwa mgonjwa tayari wewe utahitaji mtu wa kukutibu. Yule daktari atakayekutibu ikiwa ana roho mbaya, hataki kukusaidia, pesa zako haziwezi kukusaidia wakati huo, wala cheo chako wala ukubwa wako haukusaidii, kwa sababu tayari yeye ana kitu wewe huna. Na ndio binadamu ulivyo, ulicho nacho wewe mwenzako hana, na alicho nacho mwenzako wewe huna. Binadamu wameumbwa katika kutegemeana. Wewe una shida ya kitu na yeye ana shida kwako, kila mtu ana shida kwa mwenzake. Kwa hiyo katika watu ambao watakuwa ni watu tabaka ya kuingia peponi ni watu hawa ambao wanasaidia wenzao, wanatanguliza matatizo ya wenzao. Kwa hiyo unachotakiwa ndugu yangu, kama unaweza kuwasaidia wenzako, uwasaidie wenzako kadiri utakavyojaliwa, kwa sababu matatizo watu wanayo ni mengi sana. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa nafasi wewe, au amekupa uwezo wewe kwa kukupima nafsi yako, utautumia vipi huu uwezo wako, ikiwa ni mali au ni afya au ni kitu chochote. Wale watu ni ambao ni ahlul ithar, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika daraja ambao hao ni watu wa peponi, hawana wasiwasi. Wale ambao wanaotanguliza matatizo ya wenzao, wanasaidia wenzao, yani yeye akipata haridhiki mpaka mwenzake apate. Na hii inaonyesha kwamba huyu mtu hana hasadi, yani hana sifa ya husda, kwa sababu sifa ya husda ni sifa ya mtu kutamani neema za wenzake ziondoke.
Yeye huyu mtu ahlul ithar ni yule mtu ambaye yeye akipata anatamani na mwenzake apate, au yuko tayari yeye akose mwenzake apate. Kwa hiyo hii ndio daraja ya watu wakubwa ambao watakaokirimiwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao kama nilivyozungumzia ni watu wa ahlul ithar. Ahlul ithar visa vyao ni vingi sana. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba wake katika vita, ikawa wale maswahaba wengi wamejeruhiwa, ikawa wale wanaowahudumia wale walioumia wanawapa maji. Ikawa mtu analetewa maji, akipewa maji anasikia mwenzake analilia maji yale, maji maji. Yule bwana anamwambia huyu mhudumu, mpe mwenzangu maji, mpelekee huyo mwenzangu maji. Anapopelekewa huyu mwingine maji, anasikia mtu mwingine anaita kule, maji maji maji. Yule sahaba anayepelekewa maji anatoa maji yale, anampelekea yule, anamwambia mpelekee yule mtu mwingine, mpelekee mwenzangu, pengine ana shida zaidi kuliko mimi. Yakitolewa yale maji yakipelekwa kwa yule, yule naye anasikia mwingine anakufa kwa kiu, analia maji maji, anamwambia ikawa hali ni hiyo hiyo mpaka yale maji yalivyorudi kwa huyu mtu wa kwanza, akakutwa ashafariki. Akijua mtu wa pili ashafariki. Hii ndio inaitwa al-ithar, yani mtu kutanguliza nafsi, kuitanguliza nafsi ya mwenzake kuliko nafsi yake yeye. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee wenzako kile kitu unachokipenda katika nafsi yako. Hii ni daraja kubwa sana. Mtu anaishi katika maisha haya anakuwa na daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inachotakikana ndugu yangu, jifunze kuwa na sifa kama hizi za kutanguliza wenzako. Usiwe wewe ni mbinafsi, usiwe wewe ni mimi, wataka upate wewe peke yako, na kuna wengine ataka yeye apate yeye na mwenzake achukue na cha mwenzake pia vile vile. Sifa kama hizi sio sifa za watu wa peponi. Sifa za watu wa peponi ni wale watu ambao wanatanguliza shida za wenzao. Anamuona mwenzake ana matatizo, basi anaacha shughuli zake zote, anaenda kumwangalia yule mwenzake ana nini. Ana kama ni jirani yake, basi anamsikiliza jirani yake ana matatizo gani. Akisikia kwamba mtu ana matatizo fulani labda ya pesa, basi anamwita, bwana chukua, hebu kamalize shida zako, hata kama ni kwa njia ya kumkopesha. Kama mfano pia wewe huna uwezo wa kumpa zile pesa, kwa njia tu ya kumkopesha utakuwa umemuondolea uzito. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu mwenye kumuondolea mazito mwenzake katika mazito ya hapa duniani, basi na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea mazito katika mazito ya siku ya Kiyama. Kuondolewa mazito ya siku ya Kiyama ni vipi? Ni kule kuepushwa na moto. Kuepushwa na adhabu za moto ni uzito mkubwa sana utakuwa umeondolewa siku ya Kiyama na kuingizwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu mwenye kusaidia wenzake hapa duniani, mwenye kuwaondolea mazito wenzake hapa duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuondolea mazito katika mazito ya siku ya Kiyama. Na kuondolewa mazito huko ni kuingizwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizi ndio daraja za watu ambao wale ambao watakaoingia peponi. Katika daraja nyingine ya watu watakaoingia peponi ni wale watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia mali, yani hawana uwezo wa kutoa mali wala nini, lakini Mungu amemjalia na uwezo wa kufanya ibada. Anaweza kufunga, anaweza kuswali, anafunga swala za, anafunga sunna anafunga sunna zote, anafunga Ramadhani na sunna zake, anaswali na sunna zote za kuswali anazifanya. Ni mtu anajitahidi katika kufanya mambo ya kheri. Yani nafu yake, yani yeye kheri zake zinaishia katika nafsi yake tu peke yake, lakini anajitahidi kufanya mambo mema, anafanya ibada, anafanya mambo ya kheri, hafanyi mambo ya haramu.
Hamuudhi mtu. Kwa hiyo yeye anafanya juhudi ya nafsi yake. Hii ni daraja nao kubwa sana. Kama ni swala, anaswali swala vizuri kabisa, anaswali swala za sunna, anaswali swala za usiku. Yeye ni mtu wa kujibidiisha katika mambo ya swala. Ikiwa ni kufunga, basi anafunga swala funga zote za sunna na za faradhi, anajitahidi kufunga. Ikiwa ni mambo ya itikafu, basi anakaa itikafu. Ikiwa ni mambo, yani ni mtu yeye anajishughulisha na mambo yote ya kheri na anajiepusha na mambo ya haramu. Akisikia hili jambo la haramu, la, anakimbia kabisa, hataki kujiingiza katika matatizo. Yeye ni mtu wa kufanya jihadi ya nafsi yake. Hii ndio inaitwa jihadi ya nafsi, kwa sababu yeye anapigana na nafsi yake, atakaiokoe tu nafsi yake na moto. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema qu anfusakum wa ahlikum nara. Yeye anajitahidi kuiokoa nafsi yake tu na moto. Kwa hiyo hii nayo ni daraja kubwa sana. Kama Allah atakujalia katika daraja hii, basi wewe utakuwa ni mtu mkubwa sana ambaye unaswali na swala za sunna, unafunga na funga za sunna, unajitahidi kufanya mambo ya kheri, unajitahidi kufanya mambo ambayo yanamridhisha Allah, huwaudhi watu, unaishi na watu vizuri, yani humkosei, yani kufanya makosa kupo, lakini unarudia kwa Mola wako. Unapomkosea Allah unarudia, lakini hufanyi kusudi kuingia katika maasi kwa kufanya, yani kwa kukusudia. Basi hii ni daraja kubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala nayo ameijalia kama ni daraja za watu wa peponi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe kufanya ibada, tuingie katika daraja kama hizi. Angalau hatuna uwezo wa mali, basi tufanye ibada kwa nguvu. Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri, atufungulie milango ya kheri, atujalie katika watu wa pepo na atuepushe na moto wake. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku. Wewe.